Bao hiki dakika mbili nyingi tu, moja tu, ehe, kwamba ukitoka Madina unakwenda Taifu, Taifu unakuja Tua kwa Nabii Musa, ukitoka Tua unakuja Beti Laham alikozaliwa Bebeto, nchi za mashariki magharibi, Bebeto anamuita huku Yasuu. Isa alizaliwa Betlehemu. Baada ya kuhusu Mtume Muhammad katika kutembea katika viunga vyake Madina, huku mzee Beka, huku mzee Omega, huku mzee Osma na huku Ali, akamkuta Ghazala. Huyo bingwa sana huyo. Mimi jamani, mshamba natoka chimba mikorosho. Katika kutembea Mtume Muhammad na sahaba zake akamkuta huyu ng'onda amenasa na bedui amekaa chini. Baada ya kumuona huyu ng'onda akajua kwamba huyu ni mtume wa Mungu na nabii wa Mungu na mja wa Mungu. Akaanza kutoa hapo kaswali, ya Rabbi salli ala nabi man jaana bi risala wa Muhammad wa alihi man qala matul ghazala. Allah Rabbi salli ala nabi man jaana bi
بالرسالة محمد وآله من كلمته الغزالة.
Ya Rabbi, Mola wetu, swali peleka rehma. Wewe kundi bwana, sio kundi. Swali peleka rehema kwa nabii huyu. Majaana bihi, ametujia sisi risala na umemtuma. Sasa umenikuta mimi hapo, wewe nabii wa Mungu, omba ruhusa kwa bedui anifungue nikanyonyeshe watoto wangu, nikirudi aje anifanye kitoweo. Maneno haya Mtume alisimama pale kimya, na akina Zebeka wamesimama, wakamuuliza manake ya Rasulullah, vipi wewe kaifa manake? Ehe, ndio hivi sasa sasa ndio hivi vitu vinanoga.
Allahumma salli wa sallim.
Hapa inatakiwa wametoka na 500 600 mimi
Asalie Mtume Muhammad.
pale kilichofanyika akamwamsha kutoka Mtume kumwamsha huyu bedui, amka. Akaamuka amepoteza notebook pale usingizi. Alipoamka akamwambia, mimi nimekuja hapa, huyu mnyama kuna lugha amenizungumzia. Sasa mfungue, umpe idhini aende kanyonyesha, akirudi ndio ufanye kitoweo. Bedui akamuuliza, wewe hauna adabu, nimfungue kuni huyu mbuzi huyu arudi aje akubali kuchinjwa tena? Ndio mnasikia kuna matata, kuna kijana kule jini kule Maka kule mtu wa matata ndio wewe Muhammad. Anasema ndio mimi. Sasa tupeane ahadi, mfungue aende, kama akurudi nakupa jambia langu ukauze mjini, utapata maduka 30 wana vitu vile jambia, visu vile majambia majambia, ukipata moja una duka mana maduka kama 30. Akamfungua, akirudi unipe jambia langu. Akamfungua, gri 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 gri, anapandisha milima Ghazala. Ya Rabbi salli ala nabi man jaana bihi
Risala Muhammad wa alihi makalamatuhu
Mimi na wewe reaction yake itakuwa ngumu, na labda wataalamu wa lugha hiyo wataelewa correspondent nini. Wakatoka Hajara akenda kuwanyonyesha watoto wake saba. Kumuona mama yao tu akasema, wewe umeonana na mtume wa Mwenyezi Mungu, tunyonyeshe urudi ukachinjwe, sisi tuko radhi. Akawanyonyesha akarudi. Mtume amesimama tu pale swali na Zeeka na Mzee Omida na Mzee Osman na Mzee Ali. Mtume akamuuliza bedui, huyo namuona ni nani? Anarudi mpaka pale akanasa, akamwambia leta, leta upanga wangu. Hapana. Haya, sasa ufanye kitoweo. Adui bedui akafikiria akaona, Ali yetu amezungumza, mimi nikimfanya kitu atazungumza mpaka tumboni huyu. Nimetoa namna hii. Mimi ni msemaji mchache sana katika wasemaji wachache katika upande wa historia ya Qur'an, katika theology, katika meniology kuna introduction to cosmology, cha mwanzo wa kufuatilia chanzo cha ulimwengu. Ya sayansi inakubali kiama, na kiama kitakuwa kweli mmomonyoko, mvunjiko na mbomoko, na kiama kitasimama Shamu. Shamu. Salamu alaykum.
Wa alaikum salam
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Huyu mzee wa Mabaibo
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
amehifadhi aya 600 za Bible.
Tumswalie Mtume Muhammad sallallahu ala Muhammad
Allahumma salli wa sallim sallallahu alayhi wa sallam.
sallallahu ala sayyidina Muhammadin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Tumswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.